Thabity Kandoro, hiki kitu kipo wazi kwamba mara nyingi tumeonekana klabu ya Tabora United imekuwa ikiumizwa sana na uwanja huu unapofungiwa kuliko mmiliki, na hili tutaka kulithibitisha. Umekuwa ukiitisha vikao mara kwa mara. Barua ya kwanza ya TFF ya kutoa onyo, nadhani ulikaa na wazee wa Tabora wakajaribu kuzungumza nao kuhusiana na hali ya uwanja. Pengine hili kwa wamiliki wa uwanja wao wanalichukuliaje?
Wanalichukulia kwa userious mkubwa. Wamiliki wa uwanja ni waheshimiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanalichukulia kwa userious mkubwa, na nadhani wiki hii pia nitaomba kwa kukutana nao kwa ajili ya kuandaa mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba uwanja haufungwi tena. Yaani inakuwa ni mara ya kwanza na ya mwisho. So ni lazima nikutane nao wao na wadau na serikali ya mkoa, TAREFA, tukae hapa tuzungumze, tukubaliane. Sio jambo linatokea ndo tutumie nguvu kubwa kuweza kurudisha uwanja katika hali yake. Tunaweza tu tukakubaliana sisi wenyewe tukajua ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili kila kitu kiende vizuri. So ninaliona hili na ninaamini kabisa kwamba wamekuwa wakinipa ushirikiano. Ninaweza hata leo nikaandika barua kwamba ninahitaji kukutana na naomba kukutana na katibu wa mkoa wa chama kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya uwanja kama mara ya kwanza nilivyofanya, na kweli akaja na tukafanya kikao. Kwa hiyo ninaamini kabisa hata kikao hicho kinachofuata tutakuwa naye, na hata alikuwa anakuja hapa baada ya uwanja kufungiwa, alikuwa naye anakuja kuangalia hali inavyokwenda na akawa anatoa na ushauri wake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kikao kinachokuja sasa hivi nafikiri tutaingia mpango mkakati wa kikanuni na sheria wa kuona ni jinsi gani huu uwanja sasa hivi unakuwa ni mara ya mwisho kufungiwa, kwa sababu sisi ndo waathirika namba moja, lakini pia wana Tabora na wenyewe pia ni waathirika na wenye uwanja pia wanaathirika. Kwa hiyo yes, wanapoteza mapato, lakini sasa sisi sio tu tunapoteza mapato, tunaingia gharama. Tukitoa tu mguu ni gharama kubwa mno. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni jambo ambalo tutakaa nao, tutazungumza na tutakubaliana ni kwa jinsi gani sasa hivi uwanja unatakiwa uwepo katika standard ya hali ya juu kiasi kwamba unaweza kabisa ukavutia hata mechi za kimataifa, kwa sababu moja kati ya ndoto yangu mimi ni mwezi huu Januari ama Februari kufanya mchezo wa kimataifa wa kwanza katika ardhi ya Tabora katika historia ya huu uwanja. Kwa sababu nimejaribu kuangalia labda nadhani watazamaji wako watatoa takwimu ambazo wanazo, lakini katika takwimu mimi ambazo nimeangalia nimekuta kwamba Ali Hassan Mwinyi haijawahi kuchezwa mchezo wowote wa kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi natamani kuwa katika historia hiyo kuleta mchezo wa kwanza wa kimataifa katika ardhi ya Tabora.
No.
Kwa hiyo hata tunapoongea na wamiliki wa uwanja, tunapowapa hizi ideas, wanakuwa ni watu ambao wanazipokea kwa ukubwa. Wanazipokea kwa ukubwa sana. Nafikiri mabadiliko mengi ambayo tumeyafanya hapa na wenyewe wameyapokea na wameyapenda. Ukianzia hata vyumba vya kubadilishia nguo umeweza kuona kabisa ni vya kisasa sana, lakini pia rangi na mabadiliko mengi ambayo tumeweza kuyafanya, hata jinsi ya kuingia kwa wachezaji. Kwa hiyo hata haya masuala ya kuweka taa ama kufanya renovation yoyote ambayo itaupendezesha uwanja na inaweza ikavutia mapato, wao wamekuwa ni mstari wa mbele kuweza kukubali, kwa sababu ni faida kwao pia, unajua. Kwa sababu kama unaweza kucheza usiku inamaanisha kwamba una uwezo mkubwa sana wa kupata mapato mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ni idea nzuri na ninaamini wataichukua na tutaifanyia kazi kwa pamoja.
Naam. Na cha mwisho kabisa mtu malize na hiki, pengine labda una wito gani kwa wadau mbalimbali na wapenzi wa klabu ya Tabora United ambao wanajitokeza sasa kuwashika mkono katika kuhusisha swala hili la uwanja?
Mimi kwanza niwashukuru sana. Wengi wanavunja mipango yao kwa ajili ya kutusupport sisi. Niseme tu asanteni sana, lakini pia ni waombe wasichoke. Hii ni timu yao Wasiseme tu kwamba wale wamefungiwa embu watajijua. Kama una ujuzi wowote, una idea yoyote ya kusababisha kwamba soka la Tabora linakuwa, sisi tunakukaribisha. Na ndio maana hapo mwanzo nilishakwambia tulivyoongea na wewe, nikakwambia kwamba wakati tunawaandaa wale under 20, nimewakaribisha walimu wote ambao wako Tabora hapa, ambao labda wanataka kupata uzoefu wa kufundisha timu za ligi kuu na ambao hawajapata nafasi. Nimetoa nafasi ya bure waje kufundisha, waje wakutane na mimi, niangalie ni jinsi gani naweza nikawaweka waweze kujivunia timu yao. Hii ni timu yao. Kwa hiyo lolote baya litakalotupata linawaumiza mpaka wao. Kwa hiyo wasikae pembeni wakasema kwamba mimi nina ujuzi, mimi ni mwalimu, lakini sijawahi kuitwa, sijawahi kuulizwa. Hapana, nasema kabisa kwamba Tabora United ni timu ya wote, ya wana Tabora, ni nyuki wa Tabora. Sisi sote aidha yoyote tuwasiliane na wakaribisha, na ninaamini kabisa kwamba Tabora United haipo tu kwa ajili ya kuwainua wachezaji, ipo pia kwa ajili ya kuwainua walimu wa Tabora. Hapa sasa hivi nikikwambia nitajie walimu watano bora wa Tabora ambao sasa hivi wako ligi kuu, hujui? Hawapo, si ndio?
Mpaka kutafuta sasa.
Yes, mpaka ukae sasa uanze kuangalia nani tena ametoka Tabora na nini, lakini timu yao ni hii hapa. Ni hii hapa, na hauwezi ukawa mwalimu bora kama haujapitia kwenye timu. Unapitia kwenye timu, unapata haki ya kwenda kusoma. Kwa sababu huwezi kwamba umemaliza kusoma haujaenda kufundisha uende kusoma tena, hauruhusiwi. Ni lazima ukiwa umesoma labda ukapata tena mwaka mmoja wa kuwepo kwenye ligi kuu. Umeelewa? Ndio una qualify sasa kwenda kusoma leseni nyingine ya juu. Sasa timu yao hii hapa. Kwa hiyo kama wewe una C ili uende B inabidi ukasome. Sasa inabidi ukafundishe, uoneshe kabisa kwamba jamani, mimi niko Tabora United, naomba kwenda kusoma B. Unaruhusiwa. So niwakaribishe.
Milango ipo wazi.
Milango iko wazi. Hii ndiyo timu yao ya wao kuweza kupanda ngazi kwenda katika leseni ya juu yake zaidi. Tukipata walimu wengi wa leseni B na A kutoka Tabora, tunaamini kabisa kwamba kuna timu nyingi zitaweza kuibuka hapa. Unajua, unapopata timu mpinzani wa ligi kuu ambaye yupo ndani ya mkoa, mkoa unachangamka. Lakini kwa sasa hivi Tabora United ndiyo baba wa mpira wa miguu mkoa wa Tabora. Lakini pata picha, una Pamba, una Mbao, umenielewa? Au una Pamba, una wale Toto, umenielewa? Una Coastal Union, una African Sports. Umeona hiyo mikoa? Soka lilikuwa sana. Sasa African Sport kufa, angalia Coastal Union anavyoyumba. Pamba nani yule Toto kupotea, angalia Pamba anavyo struggle. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Kwa mimi ninaamini kabisa kwamba timu nyingine yoyote, na mimi ninakaribisha, sio kwamba nataka kutawala soka la Tabora. Ninakaribisha klabu yoyote ambayo inataka na yenyewe kupanda juu.
Lakini wapo Rhino.
Wapo, ndio tunawasapoti. Tunawasapoti wachezaji ambao tunataka labda sisi tunataka kuwapeleka kwa mkopo. Timu ambayo tunaiconsider ya kwanza ni Rhino. Tunaiconsider timu namba 1 ni Rhino. Kabla hata Yes, kabla hata yani kuna baadhi ya timu zinaomba wachezaji wetu.
Kuhakikisha mnapata competition.
Kabla sisi hatujakubali kuwapeleka wachezaji katika hivyo vilabu vya nje ya mkoa, watu wa kwanza ambao tunaanza kuwafikiria ni Rhino. Hawa wachezaji wanaweza kuwasaidia Rhino. Kwa sababu gani? Sisi tunataka hii timu iende championship, then ligi kuu, tunapata competition. Na tutawafunga kweli wale. Nakwambia mimi. Lengo ni kwamba tuwatie uchungu wapande juu. Wakipanda juu nakwambia hapa patakuwa hapafai.
Na wao kiu yao kubwa ni kuwafunga nyinyi.
Hawawezi. Hawawezi. Ndio maana nakwambia hivi, hawa ni watoto wetu. Lakini nakwambia hivi, wakija juu soka la Tabora litakuwa kubwa sana, kwa sababu kuna watoto watataka kwenda kucheza Rhino na kuna watoto watataka kuja kucheza Tabora United. Na hapa patakuwa panajaa. Pata picha, ligi kuu mchezo ni Rhino versus Tabora United. Tunawapiga goli 4 hapa. Na hapa Kweli kweli, dabi ya Tabora.
Kwa dabi ya Tabora.
Panajaa vizuri, labda sisi tuko ugenini, uwanja unajaa hapa na tunawafunga goli 4 na wenyewe wanapata mapato, sisi tunapata pointi 3.
Lakini pengine inaweza ikawa vice versa, nyinyi mkapata pointi 3, wao wakapata mapato, nyinyi mkapata mapato, wao pointi 3.
Hawezi kutufunga kwa sababu sisi ni kaka zao. Sisi ni kaka zao unajua. Na Na tunataka kuwafundisha mpira. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wakija ligi kuu tunawafunga, pesa wanachukua. Umenielewa? Hiyo ndio itakuwa kawaida hapa. Kuwafunga pesa kwao, kuwafunga pesa kwao, kuwafunga pesa kwao. Lakini cha muhimu ni kwamba mimi ninapenda sana, napenda sana, napenda. Na hata viongozi wao ni watu ambao mimi ninawapenda, wachezaji wao nakutana nao, naendelea kuwakumbusha, na hata mechi zao hapa mimi nakuja kuhudhuria, kama kuna ushauri nawapa, kwa sababu ninaamini kabisa hii timu ikipanda, ikienda championship, ikienda ligi kuu, Tabora mimi nakuhakikishia itakuwa kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.